Siku ya nne mfululizo bado idadi kubwa ya wakulima imepiga kambi katika maghala ya NCPB kununua mbolea ya bei nafuu. Wakulima hao bado wanaitaka serikali kupeleka huduma hiyo mashinani ili kupunguza msongamano. Collins Shitiabayi anatathmini hali ilivyo.
Ndio foleni ambaye inaashiria kwamba zaidi ya wakulima wanaendelea kufika katika halmashauri ya nafaka na mazao hapa katika maghala ya NCPB mjini Kitale ili kutafuta mbolea ya bei nafuu. Kwa siku nne sasa ndiyo idadi ya wakulima ambao wamekuwa wakipiga foleni, na kulingana na takwimu kutoka katika afisi za meneja wa bodi hii zinaonyesha kwamba kufikia jana jioni zaidi ya wakulima 6,000 walikuwa wamejisajili ili kupokea mbolea hiyo. Lakini kufikia jana pia, unajua ni zoezi tu la kujisajili, lakini pia kuna ile zoezi la wakulima pia baada ya kujisajili watarejea hapa ili kuchukua mbolea. Na wale wakulima ambao wamechukua mbolea kufikia sasa ni wakulima 850 pekee kati ya wakulima 6,000 ambao wamejisajili ili kupata pembejeo tayari katika msimu wa upanzi.
Kama mimi mkaaji wa Endebess, mimi nilikuwa naomba hii mbolea ingeletwa kule sub county. Ingetusaidia pia kwa sababu sisi tunakuja, tunarudi na unaona pia maneno ya transport imepanda. Na tulikuwa tunaomba serikali kama ingeletea huko sub county mahali tuliregister ingetusaidia pia sana.
Serikali pia ishughulikiaje hili swala la mbolea?
Nilifika hapa kitu saa 2 za asubuhi na saa hii inaelekea saa 5. Kwa hivyo nimekaa sana na nimekaa kuchoka. Kwa hivyo naomba tu serikali ingefikisha hii mambo kule kwa sub county ndio iende haraka ili tusikuwe na queue mrefu sana hivi.
Niko 6,788. Mimi naona itachelewa na itachelewesha ukulima, na hata watu wenye wametoka mbali wataumia wakitumia means yao kwenda na kurudi. Mimi naona katika hii hali serikali ingetusaidia ilete sub county.
Wengi wa wakulima wanaonekana kwamba wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba inagatua shughuli hii, kwani kuna baadhi yao ambao hawana ufahamu iwapo serikali inatoa pembejeo ya bei nafuu katika eneo hili. Kutoka kwangu bado tunaendelea kufuatilia swala hili. Mimi ni Collins Shitiabayi.